Kubwa kwamba kutoka katika miongoni mwa kundi la wabunge sisi tumepewa portfolio mbalimbali za kuziangalia. Mheshimiwa Rais, pale bungeni pale ni kama chuo. Pale huwa tunaona watu wakipanda wanatoka mle mle, na tunaona wengine wakiteremka mle mle, na ukikaa miaka mingi zaidi utawaona wengi wakipanda na kushuka na wengine wakipotea kabisa kwenye. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mmepata imani ya Mheshimiwa Rais ya kumsaidia. Hilo ndio kubwa kuliko yote. Mheshimiwa Jaji Feleshi, karibu bungeni, karibu kwenye siasa, karibu sana. Profesa yeye mzoefu, tuko naye siku zote, ni mtu mwema sana, mtu mkarimu, msikivu. Hongera na pole, maana wizara uliyopewa nzito kweli kweli, na ndio inachukua sehemu kubwa ya bajeti ya serikali, lakini tutakusaidia pale bungeni, tuko pamoja. Mheshimiwa Stergomena Tax, umepewa kile kibubu ambacho sasa ndio nyeti kabisa cha ulinzi. Mungu akutangulie. Ni imani kubwa sana ya Mheshimiwa Rais kuwa mwanamke wa kwanza kama sikosei kuwa waziri wa ulinzi. Umeaminika sana, lakini tunakuaminia na karibu pia bungeni. Mheshimiwa Shatu, kwenye teknolojia ya habari, dunia ya sasa iko hapo kwako, utusaidie sana wote kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, mabadiliko makubwa ya teknolojia ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi na hata katika kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Yako maeneo ya improvement mengi. Kitazama kama vile mfano tu mabaraza ya madiwani yaliyotapakaa nchi nzima, jinsi ambavyo yanatumia makabrasha kwa makabrasha kwa makabrasha ya makaratasi. Tukiweza kuingia kwenye tehama, tuta cut down cost kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia hata idadi ya vikao vya madiwani vinaweza vikapungua kwa kiasi fulani, na vikao vingine vingi kama tehama itakuwa employed vizuri, na katika maeneo mbalimbali ya utumishi na utoaji huduma unakuwa bora zaidi, inapunguza rushwa kwa sababu mteja na mtoa huduma hawalazimiki kukutana uso kwa uso, na ni rahisi kwa kiongozi kufuatilia kuona kwa nini kuna kazi, kama alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Jaji, watu wameloji kuomba kitu fulani wakati fulani, kwa nini mpaka sasa hivi kuna clog mambo haya, kwa nini, wapi kumekwama nini? Kwa ni rahisi kujua mzembe yuko mahali fulani na ni rahisi kunyofoa. Niliona leo kwa dakika mbili tatu, Mheshimiwa Rais, nizungumzie zaidi kwenye eneo la Mheshimiwa January Makamba la nishati. Hili ni eneo la kipekee na nyeti sana. Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa January. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati nyuma kabla hujawa waziri. Sekta hii unaifahamu vizuri sana na ulifanya kazi nzuri sana ukiwa mwenyekiti wa kamati ile. Ukiwa pale bungeni na ukapata nafasi ya kutumikia kwenye kamati fulani na ukahudhuria vikao vyake vizuri, unatendi kuifahamu wizara vizuri sana. Ulifanya kazi hiyo na hakika bado na kumbukumbu kubwa za sekta ile. Wakati ule ulipokuwa ukishughulika na mpaka sasa, tulijikuta tuko kwenye madeni makubwa sana na mikataba ya ajabu sana ya eneo la nishati. Tunatoka huko, serikali imejitahidi sana, endelea kututoa huko, kututoa huko, kututoa huko.
Tuwe na mikataba bora ya nishati, hasa nishati ya umeme. Tuna matatizo makubwa sana kwenye petroli, nishati ya petroli na dizeli na jamii zake zote. Ni matarajio yetu kwamba utaenda kuliangalia hilo pia, na bei ya petroli basi isipande kama inavyokwenda. Tuangalie mbinu mbadala, nini tunaweza kufanya tukawa na stability kwenye eneo hilo. Lakini nishati ya umeme, kuna wakati kule Kongwa umeme unakatika mara 30 kwa siku moja au zaidi. Yaani ni kitu cha kawaida umeme kukatika. Sasa lazima tutoke huko, lazima tutoke huko, na jukumu hili ni la kwako pia, na hatuwezi kuwa na maendeleo bila nishati. Kwa hiyo maana yake Stiegler's Gorge lazima imalizike kwa wakati wake. Eneo la gesi ni eneo ambalo hapa katikati hatukulipa heshima yake, na ni chanzo kikubwa sana cha utajiri. Lazima eneo la gesi liende likafanyiwe kazi vizuri sana, lipate heshima yake na nchi ipate mapato ya kutosha. Ziko nchi zinaendeshwa kwa uchumi wa gesi peke yake na tunazifahamu. Kwa hiyo tujitahidi sana katika eneo hilo. Mwisho, katika eneo lako, sio kama nimetaja yote, lakini ni Liganga Mchuchuma. Ni moyo wa uchumi wa nchi. Liganga Mchuchuma imezungumzwa sana huko nyuma. Hebu tukazalishe umeme pale. Hebu tukatoe ile chuma ile iliyoko pale, nchi hii tuweze kutoka kiuchumi. Tukifanikiwa Liganga Mchuchuma tutafika mbali sana. Kwa hiyo umepewa jukumu kubwa la kufanya kazi masaa 24. Ni wewe ambaye ukifanya kazi vizuri unatutoa hapa tulipo. Nikutakie kila laheri, niwatakie kila laheri nyote. Mwenyezi Mungu awatangulie. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika.